Haleluya, haleluya. Ninakuonea huruma sana uliyekaa hivyo viti wala havina maana yoyote. Kama unamwamini huyu Bwana kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kuna watu wamekalia viti mazima maana walishalemaa, lakini wewe ambaye uko hai, Yesu alikuokoa. Haupaswi kusimama, maana Yesu ni Bwana. Jina hili ni jina lipitalo majina yote. Haya, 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 haya. Ni jina la Yesu, jina la Yesu lina nguvu, uweza na mamlaka. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie jina la Yesu lina uweza kuliko bomu la atomiki. Jina la Yesu lina uweza kuliko bomu la nyuklia. Jina la Yesu lina uweza kuliko radi. Ni jina lipitalo majina yote. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa jina hili mapepo yanatoka. Kwa jina hili mapepo yanakimbia. Kwa jina hili waganga wanaacha matunguli. Wakashuka wakaenda wakamchukua, wakasema tumepata ambaye alikuwa anatusumbua. Akashuka wakamleta, wakasema huyu ndiye ambaye sasa alikuwa akisumbua, akaokoka. Mpigie Bwana Yesu makofi. Huyu ni Yesu anayemhubiri, huyu ni Yesu ambaye anamhubiri. Haleluya. Yes. Ili jina la Yesu ni tamu. Haka muziki kametoka wapi? Jina la Yesu linachoma kama moto. Jina la Yesu linaunguza tikitiki. Jina la Yesu linateketeza. Jina la Yesu linaharibu kila mipango ya shetani. Naomba nisikilize mtu wa Mungu, wewe ulioko mahali hapa, mgeukia huyu Yesu. Ninakuita mtu wa Njuga, ninakuita mpendwa wa Njuga, wewe uliyeng'ang'ania huko duniani, nakushauri mrudie huyu Yesu, maana anakuja kulichukua kanisa. Usije ukawa mkaa wa kuunguzwa. Na kuita jioni ya leo, mgeukie huyu Yesu afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Ngome za shetani tuzivunje.
Haleluya, haleluya, haleluya. Mtu mwingine unababaishwa tu, umeshindwa kugeuka, eti shida mwanamke, na huyo mwanamke sio wa kwako, umeng'ang'ania, fanya uzinzi mchana kutwa kwa sababu ya kabinti kamoja. Na wengine unakuta ni wazinifu, utafikiri kuku wa kienyeji. Wazinzi kama nini? Uzinzi utakupeleka wapi wewe? Kama sio unajitengenezea kaburi lako. Nisikilize, katika kifo, jana nilihubiri habari ya kifo. Kuna aina mbili ya kifo. Kuna kifo cha kutengana na mwili na roho, lakini kuna kifo cha kufarakana na aliyekuumba. Sasa endelea na uzinzi ambao hutaki kubadilika, na unayenisikia mchana huu wa leo popote pale, na kama huko unafanya uzinzi, Bwana akutane na wewe pale ulipo. Haleluya, mshangilie Bwana makutano. Shangilie Bwana makutano. Shangilie Bwana makutano. Haleluya. Haleluya. Wengine ukimwangalia mtu anaonekana na heshima zake, lakini ni mzinzi kama nini. Yesu Kristo anakuja kulichukua kanisa. Yesu Kristo anakuja kulichukua kanisa, na atakayewachukua ni wale waliomkubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Au unang'ang'ania huko sijui nakusaidia nini? Sisi hatupungi mapepo. Sisi tuna Yesu Kristo, tuna Roho Mtakatifu ndani mwetu. Sisi hatuendi kwa waganga wa kienyeji. Sisi hatuchanjwi chale. Sisi tuna chale ya Bwana Yesu ambaye ni Roho Mtakatifu. Huyo ndiye anayetuongoza.
Kama unanielewa jioni ya leo, huyu Yesu niliyemleta, Yesu huyu niliyemleta ndiye ambaye siku chache dunia nzima walikuwa wakishangilia na kufanya kumbukizi ya kufufuka kwake, lakini watu wanafanya kumbukizi bado wana madudu katika mioyo yao, bado ni walevi katika mioyo yao, vinywa vyao vinanuka uchafu, vinanuka pombe, wengine wanakula matubaku, wengine wanavuta masigara na wanaharibu vifua vyao.